Mimi nilitamani kuwa hakimu.
Oh.
Na nikiwa mdogo, siku hizo za mahakama, nilikuwa naenda mahakamani. Mahakama ilikuwa baraza kama ili mtindo wake. Kwa hiyo nasikiliza kesi. Sasa mimi nilikuwa mfupi, unasimama kule kama hii ni mahakama. Naweka mikono hivi, najinyenyua, naanza kusikiliza kesi inavyoendelea. Nikichoka, nikiweka mikono hapo, si ni mfupi, najishusha, nasikiliza tena. Baadaye tena najipandisha. Nitamani sana kuwa hakimu.
Sasa ulijuaje yani masuala yani mpaka ukajua kwamba mahakamani ni kule na kule ndipo kesi zinasomwa.
Sawa sawa.
Kwa sasa wewe ukataka kwenda kusikiliza, yani ulifanikiwaje yani kujua hicho?
Swali zuri sana, nzuri sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Kutaka na kutoka nyumbani kuja huku maeneo yako mahakama, kuna kaumbali, inaweza kuwa hata kilomita 4. Kuna kaumbali kutoka nyumbani nilipokuwa naishi, ila parokia ndio iko karibu. Ila kama nilivyosema, baba alikuwa mfanyabiashara.
Ndio.
Alikuwa anafanya biashara sehemu nyingine, anafanyia Manyoni Singida, anaenda Mwanza, anaenda Dar es Salaam, lakini kuna kipindi pia alikuwa angeweza kufanya shughuli zake pale. Lakini pia kuna kipindi tulikuwa tunaenda naye sokoni kuhemea. Kumbe sasa muundo wa eneo letu hilo la Kaliua wakati huo ilikuwa ni tarafa, ni kama mstari mnyofu. Baadhi ya taasisi za muhimu kama ziko mstari mnyofu. Ukianza hapa kuna soko, unakuja hapa kuna mahakama, hapa kuna kituo cha polisi, alafu kule mbele, yani kwenye barabara hiyo hiyo kuna shule ya msingi niliyosomea. Alafu upande wa pili ndio kuna kituo, kuna station, kituo cha Lelwe ambacho kulikuwa kuna huduma za Lelwe, lakini pia kulikuwa na kituo cha polisi wa Lelwe. Kwa hiyo kulikuwa na kituo cha Lelwe. Wale wanaofanya fujo wakikamatwa, wamefanya ujambazi au vurugu pale Lelwe, walikuwa na kituo chao.
Ndio.
Alafu na cha Sento. Yaani ni kama vimepeana mgongo tu. Kumbe kwenye huo mstari mmoja. Kwa hiyo nilikuwa najua hii ndio mahakama. Na siku za mahakama watu wengi walikuwa wanajaa nje wanasikiliza. Sasa na mimi nilikuwa kati ya watu ambao walikuwa wanapenda kusikiliza kesi zinaendelea. Kwa hiyo nilipenda sana kuwa hakimu. Niona jinsi hakimu anavyoongoza zile kesi, nilipenda sana. Kwa hiyo hiyo nilijuaje ni karibu na sokoni na taasisi na shule, karibu na shule, karibu na kituo cha polisi.
Ah, si. Aha.
Hiyo ni sehemu ya pili ndio tamani.
Mm.
Sijui kama nimeeleweka.
Ndio. Yaani umeeleweka vizuri sana
Kwa hiyo nitamani kuwa padri, lakini pia nitamani kuwa polisi.
kwa hakimu.
No, nitamani kuwa hakimu.
Hakimu.
Lakini tatu, nitamani sana mimi kuwa polisi. Sana.
Ah!
Yaani nilipokuwa nawaona wanavyovaa, wanavyopendeza, zile kofia zao, yale mavazi yao, viatu vyao wanavyongarisha, yale mavazi yao, yani wanavyopendeza. Nilitamani sana kuwa polisi. Kwa hiyo haya mambo yote matatu yalikuwemo kama ndoto katika maisha yangu.
Mm.
Lakini polepole hili la upadre lilizidi kuchanua na kuchukua kipaumbele, nafasi ya kwanza likiwa na mvuto mkubwa. Basi na baadaye basi ndio njia ikaonekana, nikaendelea kuifuata
Mm.